Karibu sana mpendwa mtazamaji, kwa majina naitwa Ambia Goodluck. Karibu sana kwa my YouTube channel. Wengi wamenifahamu kama mwanamuziki, wengine comedian. Jambo lingine ambao wengi hawajafahamu, pia mimi nafanya mahubiri na kuelimishana kwa ajili ya neno la Mungu. Ya leo ningependa tuangalie mada, je, Yesu wa TONGAREN ni yule yule wa Biblia? Karibu sana kwa my YouTube channel Ambia Goodluck, tujifunze mengi. Kwa hivyo bila kupoteza wakati mtazamaji, mada kama nilivyotangulia, je, Yesu wa TONGAREN ni yule yule wa Biblia? Naomba mtazamaji, kama una karatasi na kalamu mahali, huo kinakili hizi aya ambazo tutazipitia, ili nao pia uweze kumuelimisha mwingine na tuendelee zaidi kujua ukweli neno la Mungu, maana ukweli wa Mungu umo katika neno lake peke yake. Kwa hivyo mtazamaji, kabla bila kupoteza wakati, ningeomba tuanze na Biblia inasemaje. Kwa mujibu wa Timotheo wa kwanza 2:1 inatuambiaje? First of all then I urge that petition, prayers, requests and thanksgiving be offered to God for all people. First Timothy 2 verse 1, ambao ukisoma kwa Kiswahili itakwambia, basi kabla mambo yote nataka dua na sala na maombezi na shukrani zifanyike kwa ajili ya watu wote. Mungu anatuambiaje? Kabla ya mambo yote, iwe unaenda kazini, iwe unatoka kazini, unaenda shuleni, ama unafanya nini, biashara, kwa nyumbani, unataka kupumzika, kukula, yote Biblia inatuambia kabla ya mambo yote Mungu anataka dua, sala, maombezi na shukrani, na ni jambo la muhimu zaidi. Hiyo ni First Timothy 2 verse 1. Kwa hiyo mtazamaji, kabla ya kwenda mambo mengi, mahali ulipo naomba tuamini na tuombe. Nashukuru Mwenyezi Mungu kwa neno lako, umetuongoza, umetupa afya, umetupa nguvu. Wakati tunaenda kupitia neno lako, naomba utusamehe mahali tumekosea, utupe nguvu hadi mwisho wa nasi, ukweli wako upatikane, ubainika mbele ya wana wako. Katika jina la Yesu naomba na kuamini. Amen. Mtazamaji, karibu sana kwa hii mada ya leo. Ya kweli ile jambo la Yesu wa TONGAREN nimekuwa pale social media, wengi tumeona akidai kwamba ni ule Yesu wa Biblia, na wengi hawajajua kweli ni ule wa Biblia ama wengi wameshindwa kubainisha vipi. Lakini leo naomba Mungu atujalie mimi na wewe tupate kujua kweli kwa hii neno lake. Kwa hiyo mtazamaji, bila kupoteza wakati, nilivyotangulia ya my channel yangu inaitwa Ambia Goodluck. Ukiwa na any swali, any comment, tafuta pale ya mtandao na tunaongea zaidi, naendelea kujuliana zaidi. Kwa hivyo ningeomba tuanze straight to the point, mtazamaji. Tutaanza na hili jambo la John 17 verse 17. Inatuambiaje mtazamaji? John 17:17 nasema, John 17:17 nasema, dedicate them to yourself by means of the truth. Your word is truth. Biblia inatuambiaje? Ukisoma kwa ile Biblia ya Kiswahili inatuambia, watakase kwa ile kweli, neno lako ndilo kweli. Kumaanisha hakuna kweli ambapo tutaiangalia, neno la Mungu ndilo kweli. Mtazamaji, kufika hapo naomba nadhani tuko pamoja kufika mahali hapo. Haya, tukienda kwa kitabu cha Isaya. Isaya naye Mungu anatuzungumziaje? Ukisoma Isaya 34 mstari wa 16 inasemaje? Search in the Lord's book of living creatures and read what it says. Not one of these creatures will be missing, and not one who will be without its mate. The Lord has commanded it to be so. Biblia inatuambiaje? Tutafute kwa kitabu cha Bwana tukasome ili tupate zaidi kujua yale makusudi yake. Hiyo ni kitabu cha Isaya 34 mstari wa 16. Mtazamaji, kama labda nimeenda mbio, kitabu cha kwanza tumesoma Timotheo kwanza 2:1, ambayo imetuambia kabla ya mambo yote nataka dua na sala. Tukaanza kwa maombi, tukamaliza. Kitabu cha pili tumesoma kitabu gani? Tumesoma kitabu cha Yohana 17:17 ambayo imetuambia uwatakase kwa ile kweli na neno lako ndilo kweli. Tumejua neno la Mungu ndilo kweli. Tukakuja kusoma tena Isaiah 34:16 ikatuambia tukasome katika kitabu cha Mungu ili tupate kujua ukweli. 34 mstari wa 16 Isaiah. Natumai kufika hapo tuko pamoja mpendwa. Kwa hivyo tutaangaliaje mtazamaji? Ningeomba tuende na wewe kwa hii kitabu cha Thessalonike. First Thessalonians, Wathesalonike wa kwanza 5:21, ambayo Biblia inatuambiaje mpendwa? 5:21 inatuambia put all things to the test, keep what is good. Biblia inatuambia tuyajaribu mambo yote ila tushike yale yaliyo mema. Biblia imetupa ruhusa tujaribu mambo yote. Ndio maana tuko hapa kwa ajili ya kumjaribu huyu Yesu wa Tongaren. Maana Biblia imetupa uwezo kujaribu. Ukisoma pia ukiwa wakati wa kusoma kitabu cha Yohana wa kwanza 4:1, Biblia inatuambia tusiamini kila roho, lakini tuzijaribu zile roho. Maana duniani zimetokea roho nyingi za uongo. Hiyo ni Yohana wa kwanza 4:1. Ukipata muda mtazamaji unaweza ipitia. Kwa hivyo tunataka tuangalie, je, Yesu wa Tongaren ni yule yule wa Biblia? Biblia yenyewe itatuambia. Twende mtazamaji kwa kitabu cha Luka. Luka 20:34. Luka inatuambia aje? Luka 20:34. Luka 20 mstari wa 34 inatuambia aje mpendwa? Inatuambia Luke 20 verse 34 inasema, Jesus answered them, the men and women of this age marry, but the men and women who are worthy to rise from death and live in the age to come will not then marry. Ukisoma kwa ile ya Kiswahili ambayo leo sijafanikiwa kuwa nayo, lakini wakati mwingine Mungu akijalia tutakuwa pamoja naye, maana Kiswahili ndio lugha yetu ya taifa, ili tupate kupata kuelewana kwa urahisi. Hiyo ni Luka 20 mstari wa 34. Ukisoma itakwambia wana ulimwengu huu huoa na kuolewa, lakini wale wa kule mbinguni hawataoa na wala kuolewa, watakuwa kama malaika. Kwa hivyo tumekuja kujua, na tukiangalia Yesu wa Tongaren, yeye ana bibi na watoto. Tukiangalia Yesu wa Biblia, hakuna mahali Yesu tumepata ako na bibi na akazaa watoto. Lakini Yesu wa Tongaren ana bibi na ana watoto. Hiyo ni one of the thing tumejua Yesu wa Tongaren tayari tumemweka X. Sio yule yule Yesu wa Biblia. Ni vitu mbili tofauti. Mtazamaji, hiyo ni Luka 20 mstari wa 34. Tusonge tena mtazamaji kwa kitabu cha Yohana 5:21. Yohana 5, Yohana 5 soma mstari wa 28. Inatuambiaje? Do not be surprised at this. The time is coming when all the dead will hear his voice and come out of their graves. Those who have done good will rise and live, and those who have done evil will rise and be condemned. Biblia inatuambia usistaajabu ya mambo hayo, maana muda unakuja ambao watu wote walio makaburini watasikia sauti yake Yesu Kristo, na watafufuliwa wale ambao waliotenda mema kwa ufufuo wa kwanza, na wale ambao walitenda mabaya kwa ufufuo wa pili kwa ajili ya kuhukumiwa. Lakini Yesu wa Tongaren yuko hapa na hatujaona sign kama hiyo. Kumaanisha kitu cha kwanza, Yesu wa Tongaren si yule yule Yesu wa Biblia, maana anasema already ameshakuja mara ya pili. Lakini Biblia inatuambia yeye Yesu akija, wale watu ambao kwa makaburi watasikia sauti yake na watafufuliwa wale waliotenda mema kwa ajili ya kwenda kupata uzima wa milele, na wale watafufuliwa wa pili na wale ambao walitenda mabaya kwa ajili ya hukumu. Na Yesu wa Tongaren anatuambia yupo already ni yule ule Yesu wa Biblia. Kumaanisha kitu cha kwanza hapa tumekujua Yesu pia Tongaren ni muongo.
Si yule yule wa Biblia. Yule yule wa Biblia hatujakuja, maana hatujaona hii signs zikihappen. Mtazamaji, tusome tena Wathesalonike wa kwanza 4:16. 4:16 Wathesalonike wa kwanza inatuambia aje? There will be the shout of command, the angel's voice, the sound of God's trumpet, and the Lord himself will come down from heaven. Those who have died believing in Christ will rise to life first. Then we who are living at the time will be gathered up along with them in the clouds to meet the Lord in the air. And so we will always be with the Lord. Biblia inatuambiaje? Yesu akirejea, wale wote ambao walio makaburini ndio watakuwa wa kwanza. Kwa hiyo mujibu wa Wathesalonike wa kwanza 4:16. Inatuambia Yesu akikuja, kwanza tutasikia sauti kuu ambayo ni sauti ya malaika na tarumbeta ya Mungu. Hatujasikia sauti ya malaika hata sauti tarumbeta ya Mungu bado hatujaisikia, mtazamaji. Alafu Bwana mwenyewe atashuka kutoka mawinguni. Unaona? Bwana mwenyewe atashuka kutoka heaven. And those who have died believing in Christ will rise to life first. Hatujaona kitu kama hii. Na Yesu akirejea, hii ni one of the signs tutaiona. Wale wote ambao walio makaburini, waliotenda mema, ndio watafufuliwa kwanza. Mtazamaji, kama labda huko umejua, tutafufuliwa kwanza, na sisi wale ambao tuliotenda mema tungali wazima, tutanyakuliwa pamoja tumlaki pale mawinguni. Kwa hivyo mtazamaji, sign kama hatujaona kwa Yesu wa Tongaren, naye anadai asharudi. Ni ilhali mambo yako hivyo hivyo. Yule tunamwondoa si yule yule wa Biblia. Na mtazamaji, saa hii ukisoma Yesu wa Tongaren yuko hapa duniani. Nataka tujue Yesu wa Biblia yuko wapi saa hii. Tuende nawe mtazamaji kitabu cha Warumi 8:34. Romans 8 verse 34. Ambayo inatuambia aje mtazamaji? Inatuambia, who then will condemn them? Not Christ Jesus, who died, or rather who was raised to life and is at the right hand side of God. Biblia inatuambia aje? Yesu yupo mkono wa kuume wa Mungu. Lakini Yesu wa Tongaren yuko kule Tongaren. Lakini Yesu wa Biblia saa hivi tunaongea hivi yuko at the right hand side ya Mungu. Lakini Yesu wa Tongaren yuko Tongareni, yuko hapa duniani hii. Kwa hiyo mtazamaji, kipitia zile points utajua Yesu wa Tongaren si yule Yesu wa Biblia. Kwa ile mafungo ambayo yapo mafungo mengi zaidi tukiyapitia ambayo yanadhihirisha kwamba Yesu wa Tongaren si yule yule wa Biblia. Maandiko yamemtabiri ule Yesu wa Tongaren. Fungua nami kitabu cha Mathayo 24 mstari wa 4, ambayo Biblia inatuambia je, mtazamaji? Jesus answered, be on your guard and not let anyone deceive you. Biblia inatuambia usilete, tuwe macho, tusiruhusu mtu yote atudanganye. Biblia imetuambia, imetuona many men, many. Biblia imetuambia many, si hata yule mmoja ambaye tumepata Yesu atongere, watatokea wengi hii duniani, claiming to speak for me will come and say I am the Messiah, and they will deceive many people. Biblia imetuambia hivyo. Wengi watatokea, many men. Biblia imetuambia many, si hata huyu Yesu atongere, kutatokea wengi ambao hatujui watatokea zaidi, lakini Biblia imetuambia watatokea wengi. Kwa hivyo tutarajie wengi zaidi watatokea kusema mimi ndiye Kristo, lakini Biblia imetuambia tuwe macho zaidi, maana si yule yule. Yesu akirejea, tumeangalia signs zake. Watu wote ambao walio makaburini watasikia sauti yake kwa mujibu wa Yohana 5:28. Na wale waliotenda mema watafufuliwa kwanza kwa ajili ya kuurithi ufalme wa mbinguni na uzima wa milele.
Na tukiangalia wa pili watakuwa wale ambao walitenda mabaya kwa kwenda hukumuni. Tumesoma Wathesalonike wa kwanza 4:16 ambayo imetuambia Yesu kurejea kwake tutasikia sauti ya malaika na tarumbeta ya Mungu ambayo hatujaisikia. Na wale ambao waliokufa kwanza watafufuliwa kwanza, watamlaki Bwana mawinguni. Na sisi tulio hai ambao tuliotenda mema tutaunganika pamoja nao pale mawinguni kumlaki Bwana. Saini kama hizo hatujaona. Mtazamaji, tuwe macho zaidi. Ukisoma kitabu cha Kolosai 3:16-17 pale inatuambia neno la Kristo na liwe kwa wingi ndani mwetu. Biblia ina kusudi kusema jambo kama hilo. Tukiwa na neno la Mungu kwa wingi ndani mwetu, haitakuwa rahisi kudanganyika, mpendwa. Kwa hivyo naomba mahali tumefika hapo, kama uko na any extra verse nataka tushare, tuongee zaidi, feel free una comment pale chini ili tuendelee kujuana zaidi na kuelimishana. Nashukuru kwa wakati wako. Mungu nakubariki. My YouTube channel inaitwa Ambia Goodluck. Ambia ni AMBIA, Goodluck ni GOODLUCK. Mtazamaji ukipata ujumbe, subscribe pia, share na wengine pia ili tupate kupasi ile ujumbe. Ndio maana nimechukua hii nafasi tumie platform kwa ajili ya kusambaza injili kwa wawili watatu. Hii nao pia ukipata, feel free kushare na wengine pia tupate ujumbe na tusome neno la Mungu kwa wingi. Hii ndio neno langu la mwisho, na Mungu awaonekanie, awape afya, awape nguvu. Tupatane the next video. Tuamini na tuombe. Nashukuru Mwenyezi Mungu kwa neno lako, yale ambayo tumenena, naomba utuongoze, yale ambayo tumenena kinyume na mapenzi yako atusamee, usimame nasi wakati wote hadi mwisho wa dahari upate kuwa nasi. Katika jina la Yesu naomba na kuamini. Amen. Amen. Mtazamaji, bye bye.